Pia kusimama mbele yenu. Amen. Na sina mengi sana, lakini ninaamini kama vile Abili alivyokuwa na dhabihu yake aliweka madhabahuni na moto wa Mungu ukashuka. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Elia katika wakati wa jioni, wakati ambapo Mabaali walikwisha kufanya maigizo yao yote. Haleluya. Elia akamwambia, Mungu wenu labda kalala, nendeni kamwamsheni. Jina la Bwana barikiwe. Wale manabii wa Baali walipojaribu na kujaribu tena, walifikia mwishowe wakashindwa. Jina la Bwana barikiwe. Lakini katika wakati wa jioni kabisa, dhabihu ikiwa imekwisha kuwekwa kwenye madhabahu. Haleluya. Amen. Akaambia watumishi wake, miminieni maji, wekeni dhabihu vya kutosha, mwagieni na mawe. Jina la Bwana barikiwe. Moto wa Mungu ukashuka. Jina la Bwana barikiwe. Hivi asubuhi ya leo tunao dhabihu ya ngurumo saba ya kwenda kuweka kwenye madhabahu, na moto utashuka asubuhi ya leo.
Amina.
Jina la Bwana barikiwe.
Haleluya. Amen.
Amen. Amen. Napenda kuwasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Mchungaji hatunaye asubuhi ya leo. Jina la Bwana barikiwe. Katika mwili lakini rohoni tuko pamoja. Amen. Amen. Amesafiri. Amen. Na natumaini angetamani kuwa pamoja nanyi lakini katika mwili hajaweza. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Lakini naamini mnampenda. Wangapi mtamwombea? Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tanzania nakuhitaji, tanisamehe kwa kuwa inachosha, lakini kwa sababu ni kumtumikia Bwana, huna budi kumtumikia. Amen. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Amen. Basi tuinamishe vichwa vyetu. Baba yetu wa thamani na Mwokozi wetu Yesu Kristo, uliyezifanya mbingu nazo nchi na vyote vilivyomo, ukafanya na bahari na vilivyomo. Bwana, tumeinamisha vichwa vyetu kwenye mavumbi ambayo Bwana tulitwaliwa. Baba mpenzi, kama wanadamu, Bwana Yesu Kristo, tuna mapungufu mengi Bwana, hata tumechelewa nyumbani mwako asubuhi ya leo. Baba, tunaomba uturehemu asubuhi ya leo. Mapenzi, tunalisogelea neno lako takatifu ambalo Bwana si kila mwenye mwili tu ambaye ameenda shule anaweza kuliendea akapata ufunuo wake. Bwana Yesu Kristo, inamhitaji Roho wako Mtakatifu kushuka na kuleta ufunuo wa yaliyoandikwa humu Bwana, na kwa hilo lililouishwa Bwana litatufanya kuwa hai, kwa maana neno lako latuambia mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yale ya kwamba uhai utakwenda kutoka kwenye neno hili lisilogoshiwa. Bwana Yesu Kristo, ukaingie ndani ya bibi harusi wako, kapate kutuisha asubuhi ya leo, kapate kutupatua moja zaidi asubuhi ya leo, kapate kutiwa moyo, tukapate kuinuka tena katika nguvu za Roho. Baba, tujiweka wakfu kwako asubuhi ya leo. Shamba Bwana, unifiche nyuma msalaba wa Kalvari, fiche mkalimani Bwana nyuma msalaba wa Kalvari, yale ya Bwana kwamba watu watakuona wewe ukiwa nyuma ya ngozi Bwana. Baba mpenzi, nguvu zote za yule muovu Bwana, ulitupa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule muovu. Baba mpenzi, tunafunga kwa ngurumo saba pepo zote humu jengoni, tunazitisha chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Bwana, ninaomba Roho wako akatembee kwa uhuru humu jengoni, kwa maana alipo Roho wako hapo kuna uhuru Bwana.
Bwana. Tuomba kila mwana na binti yako akapate kuwekwa huru asubuhi ya leo, tukapate kutiwa moyo kutoka kwa neno lako, tukapate kugangwa Bwana, kwa mapenzi, tukapate kuuishwa na kufanywa hai tena kwa jina la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, tuko mbele zako asubuhi ya leo tukiliendea neno lako Bwana, naomba ukalitie mafuta asubuhi ya leo, likafae kwa kila mhitaji. Kwa jina la thamani la Bwana Yesu Kristo tunaliendea neno hili, amen. Amen. Yohana Mtakatifu 14. Praise the Lord. Amen. St. John 14.
Yohana Mtakatifu 14.
I'll start from verse 13
Tuanze mstari wa 13
up to 16.
hadi 16.
Amen.
Amina.
Are we all there?
Je, tumeshapata wote?
Praise the Lord.
Mungu atukuzwe.
St. John 14, 13 to verse 27.
Yohana Mtakatifu 14, 13
27 up to 27.
hadi mstari wa 27.
Then Isaiah 53, 1 to 10.
Ndipo Isaya 53
1 to 10.
1 hadi 10.
Praise the Lord.
Mungu atukuzwe.
Let's start with Isaiah.
Tuanze na Isaya.
Isaiah 53.
Isaya 53
Amen. 1 to 10.
1 hadi 10.
Bible says,
Biblia inasema,
who has believed our report, and to whom is the arm of the Lord revealed?
ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
For he shall grow up before him as a tender plant, and as a root out of a dry ground.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo,
Amen. He has no form, no comeliness, and when he shall see him, there is no beauty that he should desire him.
na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
He is despised and rejected of men, a man of sorrow and acquainted with grief, and we hid as it were our faces from him. He was despised, and we esteemed him not.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Surely he has borne our griefs and carried our sorrows. Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Thank you, Lord. Amen. Amen. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we were healed.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Amina.
All we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way. And the Lord has laid up on him the iniquity of us all. Verse 6.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
He was oppressed and he was afflicted, yet he opened not his mouth.
He is brought as a lamb to the slaughter, and as a sheep before her shearer is dumb, so he opened not his mouth.
Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
He was taken from prison and from judgment. And who shall declare his generation? For he was cut off out of the land of the living. For the transgression of my people was he stricken.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu.
Oh, thank you, Lord. And he made his grave, and he made grave his grave with the wicked and with the rich in his death, because he had done no violence, neither was any deceit in his mouth. Verse 9.
Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake.
Yet it pleased the Lord to praise him. He has not, he has put him to grief. When thou shalt make his soul an offering for sin, he shall see his seed, he shall prolong his days, and the pleasure of the Lord shall prosper in his hand.
Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha.
Oh, thank you, Jesus.
Atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Amen.
Ema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
Amen. St. John 14, verse 13.
Yohana Mtakatifu 14
Amen. Verse 13.
mstari wa 13.
The Bible says,
Biblia inasema,
and whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son.
nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
If you shall ask anything in my name, I will do it.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Amen. If you love me, keep my commandment.
Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it sees him not, neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you, shall be in you.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Oh, praise the Lord. I will not leave you comfortless. I will come to you.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Yet a little while, and the world sees me no more, but ye see me. Because I live, ye shall live also.
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona.
Amen.
Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
At that day, ye shall know that I am in my Father, and ye in me, and I in you.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
He that has my commandment and keepeth them, he He it is that loveth me, and he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and I will manifest myself to him.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na nitajidhihirisha kwake.
Amen. Judas says unto him, not Iscariot, Lord, how is it that thou wilt manifest thyself unto us and not unto the world?
Yudas Iskarioti akamwambia Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Amen. Jesus answered and said unto him, If a man loves me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
He that loveth me not keepeth not my saying, and the word which ye hear is not mine, but the Father's which sent me.
Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
These things have I spoken unto you, being yet present with you.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things, and brings all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Peace I leave with you. My peace I give unto you. Not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid.
Amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Amen. Hallelujah. May the Lord add the blessing to the reading of his holy word. You may be seated.
Mungu aongeze baraka katika kusoma kwa neno lake lote. Muweze kuketi.
Hallelujah.
Haleluya.
So this morning, we see the Bible
Hivyo asubuhi ya leo tunaona Biblia ikitueleza kwamba Yesu
told us that Jesus said, I will manifest to the one who loved me.
nitajidhihirisha kwake yeye anipendaye.
If you love him, amen, he will love you.
Ukimpenda tu atakupenda
Then he will manifest himself to you.
na atajidhihirisha kwako.
Amen.
Amen.
Not to the world, not to the unbeliever, but to the believer.
Sio kwa ulimwengu, sio kwa asiamini, lakini kwa mwaminio.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. How will he manifest?
Jinsi gani atajidhihirisha?
The works that I do, shall you do also.
Kazi nizifanyazo mimi nanyi mtazifanya pia.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because I live, ye shall live also.
Kwa kuwa naishi, nanyi pia mtaishi.
You shall not die, but live and declare the works of the Lord.
Hamtakufa, mtaishi, mtangaze kazi za Mungu.
Because I live, ye shall live also.
Kwa kuwa naishi, nanyi mtaishi pia.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Tuko kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Now this morning, I want to take a title from here.
Asubuhi ya leo nachukua kichwa cha habari kutoka mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Because he lives,
Kwa kuwa anaishi,
he shall live also.
nanyi mtaishi.
Hallelujah. Because he lives, then I live also.
Kwa kuwa anaishi, nanyi pia mtaishi.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amen.
And my inspiration, abide with the word.
Na uvuvio wangu, dumu na neno.
Hallelujah.
Amen.
If you abide in me and the word in you, then ask what you will.
Mkikaa na neno na yeye nami ndani yenu, kisha ombeni lolote nanyi mtatendewa.
It shall be done unto you. Hallelujah. When you abide in the word, and the word in you, then you are alive.
Mkikaa na neno na Neno ndani yako, ndipo unaishi, unaishi milele.
You live forevermore. Hallelujah.
Haleluya, amina.
Amen. Because this word that Jesus was speaking, Jesus said, this word that I'm speaking to you is life.
Kwa neno ambao Yesu alikuwa anazungumzia, Yesu anasema neno nalozungumzia ni uhai.
Hallelujah. It is spirit and life.
Amina, ni roho na uzima.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So it has the power in itself.
Kwa hiyo nayo nguvu na uwezo ndani mwake kuuisha mwili wako wa kufa.
It has the ability to quicken your mortal body. Hallelujah.
Haleluya.
That power that is laid in that word.
Hiyo nguvu iliyodumu katika hiyo neno.
Hallelujah.
Haleluya.
That power, it can quicken you.
Hiyo nguvu inaweza kuuisha, inaweza kuuisha.
It can resurrect you. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Even the saints, even the saints that are on the ground.
Kama anavyosema hata watakatifu walio katika ardhi.
Hallelujah.
Haleluya.
The same same power. The same same Holy Ghost that was upon Christ.
Nguvu zile zile, Roho Mtakatifu yule yule aliyekuwa juu ya Kristo ni nguvu zile zile ambazo zitawauisha tena
It's the same same power that will quicken them, that will take them to the resurrection.
na kuwaingiza katika ufufuo.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the same power that will take them to the rapture.
Ni nguvu zile zile ambazo zitachukua katika unyakuo.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
The power is not coming.
Nguvu hazikuji, nguvu ziko ndani mwako.
The power is in you. You are the power plant.
Nguvu, wewe ndiwe chanzo cha hizo nguvu.
You are the source of power. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Oh, blessed be the name of the Lord. Amen. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen. So the Holy Ghost, the Comforter, when he's in you, he will remind you of the things that has already been spoken.
Roho Mtakatifu mfariji, akiwa ndani mwako atakukumbusha mambo yaliyokwisha kunenwa, atakukumbusha, atakupasha habari ya yale yanayokuja,
He will inform you the things to come. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Amen. He shall teach you all things.
atakufundisha mambo yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Blessed be the name of the Lord.
Jina lake libarikiwe.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Now,
Sasa
oh, blessed be the name of the Lord. Amen. Now from the message,
kutoka katika ujumbe,
God is providing a way.
Mungu, njia iliyoandaliwa na Mungu.
Hallelujah. Glory to God.
Haleluya. Utukufu kwa Mungu.
Amen. Brother Branham said,
Ndugu Branham anasema
paragraph 5.
ule ukurasa wa 5.
He said, the prophet here,
Sasa nabii anasema mahali hapa,
all we like sheep have gone astray.
sisi kama kondoo tuliokwisha potea.
I like that.
Napenda hiyo.
God likened us up to sheep.
Mungu anapenda kondoo.
I wonder why.
Najiuliza kwa nini?
Hallelujah. Anybody here ever raise a sheep?
Mtu yote mahali hapa
Any sheep?
amewahi kufuga labda kondoo?
Well, you know that the sheep is the most helpless thing in the world.
Vema, unajua kondoo ndiye kiumbe ambaye hawezi kujisaidia duniani.
Sure.
Hakika
When it's lost, it can't find its way home at all.
akipotea hawezi kujua njia ya kurudi nyumbani.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake libarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
Oh my. Amen.
Amina.
But notice, a sheep, when it's lost, when he is lost, he will just stand and bleat.
Sasa tazama, kondoo akipotea, aliyepotea atadumu tu pale
And bleat.
na kulia, ndio tu awezaye.
That's all. The wolves will come get him.
Adui anaweza kumpata mbwa mwitu.
Amen. That's all.
Hiyo ndivyo.
Lest a shepherd doesn't come to him.
Kama mchungi wake hatamjia.
Hallelujah. That's the way it is with us.
Ndivyo ilivyo kwetu.
When we are lost, we are absolutely hopeless.
Tukipotea hatuna tumaini tena,
Unless the shepherd comes and gets us.
hata mchungi wetu atakapokuja na kutusaidia.
Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God. So I'm glad this morning
Utukufu kwa Mungu. Sasa nafurahi asubuhi ya leo,
God has got a shepherd over his sheepfold.
Mungu amepata mchungi kwa zizi lake,
Amen. Hallelujah. And that's when we call.
na hiyo ndio tunaita,
Amen. He always, when he calls, we always hear.
Ndio maana akiita mara zote tuko mahali hapa.
Amen. And all we like sheep gone astray.
Sisi kama kondoo tuliyepotea.
This is what the Bible says in Isaiah.
Hivyo ndivyo Biblia inasema katika Isaya.
Amen.
Amen.
That's wondered out.
Nashangaa.
Amen. But God laid upon him the iniquity of us all.
Lakini Mungu alimwekea makosa yetu yote.
Amen. Thank you, Lord. Amen. How did you feel?
Unajisikiaje?
Hallelujah. Out that on one man, the iniquity of all the world was laid.
Wazia abebeshwe mtu mmoja madhaifu ama hatia ulimwengu mzima.
Amen. All the sins, all the sicknesses.
Dhambi zote, magonjwa yote.
Oh, brother, sister, all the sicknesses was laid upon him.
Magonjwa yote alitwishwa mtu mmoja.
One man. Hallelujah. Glory to God. All sins
Dhambi zote
and everything that was wrong laid upon the one, that one sheep.
Kila bahari nyekundu iliwekwa kwa kila mwanakondoo.
All wrong that was wrong. Everything that was wrong
Kila kitu ambacho ni makosa
was laid upon that one sheep.
alitwishwa yule mwanakondoo mmoja.
God is provided a lamb.
Mungu, mwanakondoo wa Mungu aliyeandaliwa,
Amen. And he took him up to Calvary
na akamchukua hata Kalvari na kumsulubisha
and crucified him to be the substitute for our weaknesses.
ili aweze kututakasa uovu wetu.
Awe kibadala, substitute.
Amen.
Amen. For our weaknesses.
Kwa madhaifu yetu
Amen. And our sicknesses and our transgressions and all that we have done against.
na magonjwa yetu na maovu yetu na yote tuliofanya dhidi ya neno la Mungu
Amen. God and all we have done against ourselves,
na yote tuliofanya mabaya
against God and against ourselves.
dhidi yetu na dhidi ya Mungu.
Oh my. Amen.
Amen.
God is provided sacrifice for us.
Ilikuwa ni dhabihu ya Mungu iliyoandaliwa kwa ajili yetu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So Jesus was the God's sacrifice provided for us.
Hivyo Yesu alikuwa ni dhabihu ya Mungu iliyoandaliwa kwa ajili yetu.
Now, God has always had a way.
Sasa Mungu mara zote huwa na njia,
He's got a way this afternoon.
anayo njia mchana wa leo.
And God always, before he sets judgment,
Na Mungu kabla ya kutuma hukumu
he always make a way of escape.
huwa anatuma njia ya kuepukia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Amen. So,
Hivyo
out of every trial,
dhidi ya kila jaribu
amen, God make a way of escape.
Mungu daima hufanya njia ya kuepukia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
We see how did Peter say?
Tunaona vile ambavyo Petro alisema.
Hallelujah.
Amina.
Every trial is good as gold.
Kila jaribu ni zuri na la thamani kama dhahabu.
Hallelujah. Amen. And God make a way of escape
Na Mungu mara zote anafanyaga njia ya kuepukia
of every trial.
juu ya kila jaribu.
Hallelujah. So he make a way before he sends his judgment.
Haleluya. Hivyo aliweka njia dhidi ya hukumu yake ya duniani.
Amen. I might say, before he sent judgment, he always sent mercy.
Kabla ya kutuma hukumu, mara zote hutuma rehema kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
And if you spurn mercy,
Na kama ukidharau,
amen. If you spurn mercy, there's nothing left but judgment.
hakuna kilichobaki isipokuwa hukumu.
Then you have judged yourself.
Ndipo umejihukumu wewe mwenyewe.
This is what the prophet said.
Ndivyo nabii anavyosema.
Hallelujah.
Haleluya.
You have always made your judgment.
Tayari umeshajihukumu.
Amen. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen. Blessed be the name of the Lord.
Jina lake libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Glory.
Utukufu.
Hallelujah. Now,
Sasa
amen. Blessed be the name of the Lord.
jina lake Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Brother Branham say, hallelujah.
Bwana anasema haleluya.
Amen. If you despise mercy,
Ukidharau rehema,
then the next thing left is judgment.
kinachobakia ni hukumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, there's a red light here in the city.
Sasa mara zote kuwaga kuna alama nyekundu, taa nyekundu ya barabarani,
It turns red and green.
na unajua inabadilika kwa nyekundu na kijani ama manjano,
That tells you when you can stop and go.
inakuonyesha jivia kwamba unaweza ukaenda au ukasimama.
If you run it, well, don't blame the city.
Ukikimbia vizuri, usije ukalaumu jiji.
They put the light up there for your protection.
Wameshaweka taa pale kwa ajili ya kukulinda,
But if you run on through it, that's up to you.
lakini ukikimbia au ukadharau
It's up to you.
ni juu yako.
Amen. You brought your own judgment.
Umejihukumu mwenyewe, umeichukua hukumu yako.
Hallelujah. Amen.
Amina.
You remember when that first little cold silky cigarette you smoked?
Unakumbuka, unajua ile sigara
Chungi kidogo cha sigara ulichojaribu kukivuta siku moja. Amen. The chimney behind the house. Ukajificha nyuma ya nyumba. And you went and eat some coffee to keep mama from smelling your mouth.
na ukapata kahawa kidogo ili kuondoa ile harufu kwenye kinywa ili mama asijue.
Then your mama asked you,
Ndipo mama yako anakuuliza,
have you been smoking?
je, Bili umevuta leo sigara?
No, mama.
Mama, hapana.
What was the first thing?
Jambo la kwanza ni nini?
That conscience says,
Dhamira yako ilisema
don't do that. Little coffee.
usivute,
You are lying.
unadanganya.
But you fought right on past the conscience.
Lakini miguu yako ilishavuka yenyewe tu na kwenda kuchukua
No, mama, I didn't smoke it.
na kusema, mama, sijavuta mimi.
Amen. Hallelujah. There's God is first provided a way for you
Mara zote Mungu anaweka dhamira ya kukuhukumu kabla.
to stop right there. Amen. Stop. Don't say that.
Usifanye hivyo, usiseme.
Tell her the truth.
Mwambie ukweli.
If you get a wiping, then go ahead.
Akikulamba kibao, sema ukweli.
Tell the truth. Amen. Then the next thing, you go to church.
Jambo linalofuata, unaenda kanisani,
You hear the hymns song sung.
unasikia nyimbo zinaanza kuimba na injili inahubiriwa.
And the gospel preached. The Holy Spirit beginning to speak to you.
Roho Mtakatifu labda ataanza kukusemea na kukuambia njoo na utubie.
Come and repent. And you say, I am young.
Na unasema, oh, mimi ni kijana tu.
Amen. Wacha nile ujana. Praise the Lord.
Amen.
Kama wanavyosema siku hizi. Acha nile kwanza ujana.
Amen.
Siwezi kutubu sasa. Wacha wazee waokoke kwanza, wametenda dhambi nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Hawataki toba. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I'm going to do this. Eh?
Mimi sitaenda kurekebisha.
You are rejecting God's provided way.
Unakataa njia ya Mungu iliyoandaliwa na unajihukumu mwenyewe.
And judging yourself. Then how can you blame God?
Utakuwa na cha kumlaumu Mungu.
Amen. You can't.
Umekataa.
Amen. You have got to blame yourself.
Unapaswa kujilaumu mwenyewe
There's not a bit of need of anyone going to hell when God has made a provided way of escape.
na usimlaumu mtu wakati Mungu tayari ameshaandaa njia ya kuepukia.
Hakuna haja ya mtu yeyote kwenda kuzimu wakati Mungu ameandaa njia ya kuepukia.
Amen.
You can't help being a sinner.
Huwezi kuacha kuwa mwenye dhambi.
You can't help
Huwezi kujisaidia kuacha kuwa mwenye dhambi.
being a sinner. You can't help that.
Huwezi.
You was born a sinner.
Ulizaliwa tayari mwenye dhambi.
But you can help staying a sinner.
Unaweza kujisaidia kwa kutokudumu mwenye dhambi.
Amen. For if you accept Jesus as your Savior,
Glory! Kwa kuwa unapomkubali Kristo kama mwokozi wako kibinafsi,
amen. When you accept Jesus as your blessings,
unapomkubali Yesu
to To take your places.
Kuchukua mahali pako.
Amen. He was made sin for you.
Alifanyika dhambi kwa ajili yako.
God is way of escape.
Hiyo ndio njia pekee ya kupikia.
Hallelujah. Then you don't have to be a sinner.
Ndipo haupaswi kuendelea kudumu mwenye dhambi.
You will be a Christian.
Utakuwa Mkristo na utakuwa mtakatifu.
And you will be holy. Not your own holiness, but his holiness.
Si utakatifu wako, lakini utakatifu wake.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake Bwana libarikiwe.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Amen. You will be a Christian.
Utakuwa Mkristo.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Amen. Blessed be the name of the Lord.
Amina. Jina lake Bwana libarikiwe.
It's not your own holiness,
Si
utakatifu wako mwenyewe, but what God has done for you in Christ Jesus.
Amen. Lakini ni kile Kristo alichokifanya kwa ajili yako kupitia Kristo.
Your own ways,
Njia zako zote.
you can quit lying, you can quit stealing, you can quit smoking.
Unaweza kujitahidi kuacha kusema uongo, unaweza kujitahidi kuacha kuiba, unaweza kujitahidi kuacha kuvuta sigara.
That don't mean you are saved.
Hiyo haimaanishi umeokolewa.
No, sir.
Hapana bwana.
You are saved because God ordained you to that you should be saved.
Unaokolewa kwa kuwa Mungu alishakukusudia kuokolewa
And he called you, and called your heart.
na kuuita moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
So to be saved, it's predestination.
Hivyo kuokolewa ni uteuzi.
Hallelujah. Amen. Not everybody will be saved, but the predestinated shall be saved because God is ordained you.
Si kila mtu ataokolewa, lakini wateule tu wataokolewa. Kwa kuwa tayari Mungu amekusudia kuwaokoa na atakuita.
Hallelujah. And he shall call you. Hallelujah. And when he call you, don't reject him.
Amen. Na akikuita usikatae wito wake.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why you are saved.
Ndivyo unavyookolewa.
No man can come to me except my Father draws him first.
Hakuna awezaye kuja kwangu isipokuwa Baba yangu amemvuta kwangu kwanza.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Oh, jina la Bwana libarikiwe.
I don't care how you try to call yourself a Christian.
Sijali unapopambana kujiita Mkristo, sijali mlivyojaribu mara ngapi kujisemea mimi ni Mkristo.
I don't care how many times you try to call yourself a Christian. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Salvation is of the Lord.
Wokovu ni wa Bwana
And it is by predestination.
na ni kwa uteuzi.
Hallelujah. Glory to God. Amen.
Amina.
Now, Christianity
Ndio, ndio, ndio.
Sasa Ukristo
is every day,
ni kila siku,
Kabisa.
is everyday rugged life.
ni maisha ya kila siku.
Kweli kabisa. Hiyo ni kweli.
Amen.
Ndio, ndio, ndio.
Hallelujah.
Haleluya.
Living for God
Ukimwishia Mungu
Kweli kabisa.
in this present world.
katika ulimwengu huu mwovu,
It is a constant burning of the fire
ni maisha yaliyowekwa wakfu, yaliyochomwa kwa moto
and the love of God
na upendo wa Mungu katika moyo wako,
in the heart that set your fire, puts you out yonder with the people.
sio kuchukua moto na kutenga tu kwa namna fulani pale pembeni.
Listen.
Sikia, amina.
Amen. It's a constant burning of the fire and love of God in the heart
Ni moto udumuo uchomao ndani ya moyo wako,
Kabisa.
that sets you afire and puts you out yonder with the people and making converts for Christ.
Hiyo ni kweli.
huo unakutenga mbali na jamii nyingine na kuweka maalum kwa ajili ya Kristo.
Hiyo ni kweli kabisa.
Amen. Making converts to Christ.
Inakufanya kuwa chini ya Kristo, yani mtawaliwa wa Kristo,
Put you in responsibilities.
kukuweka katika majukumu.
Huo moto unakuweka katika kumtumikia na kuleta wokovu kwa Kristo.
Si ndio? Kabisa.
Amen.
Ndio, ndio, ndio.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake libarikiwe.
Christianity is a life.
Ukristo ni maisha,
Hallelujah. Christianity is something that has got to come from the heart.
ni kitu kinachoweza kuwa kitokee moyoni.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake Bwana libarikiwe.
Not something that you can impersonate.
Sio kitu unaweza igiza.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. But the principle of Christianity is the condition of the heart towards God.
Lakini sheria ya Ukristo ni moyo uliowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana,
It's the condition
ni hali
of the heart towards God.
iliyoelekeza moyo kwa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Christianity is long suffering,
Ukristo ni maumivu au uvumilivu,
uvumilivu, goodness,
wema,
meekness,
upole,
gentleness, patience, utu wema,
utu wema,
patience.
saburi.
Is that right?
Amin kiasi.
Amen. When Christ was revived,
Wakati Kristo alipofanywa hai.
he reviled not again. Alipotukanwa yeye hakutukana.
Amen.
Amen. Is that right?
Je, hiyo ni sawa?
Christianity is like that man lives.
Hiyo Ukristo ndio wa namna hiyo tu ni ujuao.
Amen. Christianity is the life that man lives. It's a personal experience.
Ukristo bwana ni uzoefu binafsi.
Christianity is not a denomination.
Si dhehebu Ukristo.
Christianity is the life of that an individual lives.
Ukristo ni uzoefu binafsi ambao mtu fulani anauishi kibinafsi.
Hallelujah. Glory to God. So it's a life.
Hivyo ni uhai.
Amen. Hallelujah. It's the way you abide with the word.
Ni maisha ambayo unaweza kudumu na neno tu.
Amen. Christianity is when the Holy Ghost has taken the full possession of you
Ukristo bwana ni wakati Roho Mtakatifu anapochukua utawala wako ndani mwako na unaongozwa na Roho Mtakatifu.
and you are led by the Holy Spirit. No matter how good or how moral or how good is the church member.
Haijalishi ulivyo au ulivyotengenezwa au ulivyo mshirika mzuri wa kanisa.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Cain was just as good as any church member.
Kaini naye alikuwa ni mzuri kama mshirika mwingine wa kanisa.
So was Esau.
Vile vile Esau
Fine cultured gentleman.
alikuwa ni mtu mstaarabika.
So was Cain.
Alikuwa Kaini mzuri sana wa kidini.
Very religious.
Wa kidini kweli kweli.
Believed in God.
Akimwamini na akitoa dhabihu zake, akiweka katika tu madhabahu kama ilivyo desturi yake.
Made a sacrifice. Built an altar. Amen. Made done all things.
Alikuwa ni mtu mwerevu wa kidini.
That is religious. Oh, blessed be the name of the Lord. So it takes that life, brother.
Bwana we, itahitaji hayo maisha, ndugu dada, maisha ya neno.
It takes that life, sister. The word life. Hallelujah.
Amen.
Abiding with the word.
Kudumu na neno.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Because nobody can say Jesus is Christ only by the Holy Ghost.
Kwa sababu hakuna aweza kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Kristo isipokuwa kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Glory to God. Nobody can say he can become the Holy Ghost without the Holy Ghost.
Hakuna aweza kusema. Huwezi kusema mtu fulani.
You can't say I am the Holy Spirit without the Holy Spirit.
Huwezi kusema mimi ni Roho Mtakatifu pasipo Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Let's be the name of the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. The same way, you can't say Jesus is Christ.
Njia ile ile huwezi kusema Yesu ni Kristo.
Amen. You can't say Jesus is the Holy Ghost.
Huwezi kusema Yesu ni Roho
Amen. Hallelujah. Glory to God. Except by the Holy Ghost.
isipokuwa kwa Roho Mtakatifu.
Glory to Jesus. Christianity is the sacrificed life.
Ukristo ni maisha yaliyotolewa kafara,
Hallelujah. Hidden life with God through Christ.
yaliyofichwa pamoja na Kristo na Mungu pamoja na Kristo kupitia Kristo,
Hallelujah. Sealed by the Holy Ghost.
yakitiwa muhuri na Roho Mtakatifu.
That's right.
Hiyo ni sawa.
Amen. That's what a real Christian life consists of.
Sasa huo ndio Ukristo halisi ulivyo.
Tunaambia tukale mtu wa Kristo now.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Not of how well you can do this
Sio vile vizuri uwezavyo kufanya
or how well you can sing.
au unaweza kuimba vizuri,
Hallelujah. That's all right.
hiyo ni nzuri tu,
How well you can preach.
yote hayo ni sawa, lakini sio vile unavyoweza tu kusema naweza kuhubiri, hivyo ni vyema, ni vizuri.
That's fine. But it isn't it.
Sio hilo hata,
Amen. It is hidden life.
ni maisha yale yaliyofichwa, yaliyowekwa wakfu, pazia
Consecrated. The veil. Curtains dropped around you.
limekatwa,
Limekuziba Ziba.
Limekuziba
And you are dead.
na umekufa na umezikwa na umefichwa katika Mungu kupitia Kristo
And you are buried. And you are hid in God through Christ. And sealed in there by the Holy Ghost.
na umetiwa muhuri pale kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
It's a hidden life.
Ni maisha yaliyofichwa.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Yes, sir.
Ndio Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake Bwana libarikiwe.
Now listen, brother.
Sasa sikia ndugu,
We are hosiers.
sisi ni wageni mahali hapa.
We got oak trees out there, out here.
Tunayo miti ya misorobari mahali hapa.
Amen. Now,
Lakini sasa
they have all kept their leaves through the winter.
inachofanya ile miti bana, inaficha uhai wake kupitia ukame.
When spring comes,
Wakati wa kunyunyiza unakuja,
you don't have to pick off them only leaves to let new leaves come on.
hauhitaji kuchukua eti yale majani ya kale yaliyodondoka uyarudishe eti kufanya uhai wake uendelee.
Uweze enda pale ukatikisa yale majani pale kwenye ule mti yadondoke chini, au kuyarudisha au yapuputishe ili yaje mapya. Ndani yake kuna huo uweza. Amen. Kuna huo uhai. Hiyo process iko ndani ya huo mti. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. You don't have to go pick off them on the leaves.
Hauna haja ya kurudisha yale matawi ya zamani au majani ya zamani
Kupukutisha to let the new one come on.
ili kufanya mengine yachipue.
Just let the new life come.
Acha tu uhai mpya uje.
Amen. Let the new life from Christ come in you.
Wacha ule uhai mpya kutoka kwa Kristo uje.
Hallelujah. We don't need to force you to come to church. We don't need to force you to pray.
Hauhitaji kulazimishwa, njoo kanisani, omba ndugu, omba ndugu, soma neno.
We don't need to say, brother, read the Bible. We don't have to that time.
Hatuna haja ya kukulazimisha kwa shurti.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Let that only leaf drops off.
Wewe acha yale majani tu ya kale yadondoke.
You just need a new life.
Unahitaji tu uhai mpya,
And if the new life that you think you have received doesn't pertain with the God's word,
na huu uhai mpya unaofikiria unao na hauendani na neno la Mungu,
you got the wrong life in you.
basi umepata uhai mbovu ndani mwako.
Hallelujah. The life of Christ will produce the works of Christ.
Uhai wa Kristo utazalisha kazi za Kristo tu.
Amen. Hallelujah. Amen. That life will produce the works.
Huo uhai utazalisha kazi.
Amen. Because he said, he that abides in me.
Kwa kuwa amesema yule akae ndani yangu,
Hallelujah. The works that I do, shall he do also.
ni kazi nifanyazo mimi, naye pia atazifanya.
He that abides in me, the works that I do.
Akae ndani yangu, kazi nifanyazo mimi.
Hallelujah.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
We produce the same works.
Tunazalisha kazi zile zile,
We'll produce the same faith.
tutazalisha imani ile ile,
Will make the same act as Christ make.
itafanya matendo yale yale ambayo Kristo alifanya.
Will make you love your neighbor.
Itakufanya umpende jirani yako.
Amen. Hallelujah. Glory to God.
Glory! Utukufu kwa Mungu.
Will be first in your life.
Itakuwa ndio kwanza cha kwanza moyoni mwako.
Will make you go. That life will make you make Christ the first in your life.
Huo uhai itakufanya umfanye Kristo awe wa kwanza kwenye maisha yako.
Amen.
Amina.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Will make your objectives.
Itakufanya kuwa chombo,
Will make your objectives.
itakufanya kuwa chombo
Objectives. Oh. Itafanya malengo yako and your motives
na madhumuni yako,
and everything will be all together different.
na kila kitu kitakuwa pamoja tofauti.
It will be for the glory of God.
Itakuwa ni kwa ajili tu ya utukufu wa Mungu.
Hallelujah.